Imezidi hii, kila kukicha mwanaume anachinjwa.
Kila mboma za hii iko na kamburi mbili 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 mbili, kwingine tatu.
Mzee naye amechinjwa.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Kilio, huzuni na majonzi vimewagubika wakaaji wa eneo la Poromoko wadi ya Mkunumbi katika tarafa ya Mpeketoni kaunti ya Lamu baada ya mwanamume mmoja kuuawa kinyama kunako usiku wa Jumanne tarehe 5 mwezi Disemba mwaka 2023, huku takriban mbuzi 10 na kuku 6 wakichinjwa katika shambulizi ambalo linashukiwa kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Kama saa mbili mbili hivi tukaanza kusikia milio ya marisasi na pande hii. Leo asubuhi ndio tumekuja tukakuta mbuzi 10 na kuku 6 na mzee naye amechinjwa. Na hao watu kwa kifupi tuseme wanaonekana si watu wa mbali, maana saa moja huyo mtu kweli.
Kulingana na wakaaji wa eneo hili waliojawa na majonzi, milio ya risasi ilianza kusikika kunako saa 2 usiku, hali ambayo iliwalazimu kukimbilia msituni kwa kuhofia usalama wao. Ila waliporejea manyumbani mwao asubuhi, wakaupata mwili wa mwanaume huyo anayedaiwa kutekwa nyara usiku akiwa ameuawa kinyama kwa kuchinjwa. Wakazi hawa wamenyoosha kidole cha lawama kwa vyombo vya usalama kwa kile wanachokitaja kama kuzembea katika kuhakikishia usalama wao, huku wakiulaumu uongozi wa kaunti ya Lamu kwa kuwatelekeza katika kuiweka mipango kabambe ya usalama.
Sasa tuambiwe wanawake na watoto tutaishi aje hapa? Na kama kiongozi wetu hana haja na sisi, aje afanye mkutano atuambie tutaenda wapi? Kama sisi si hatujakaa Kenya, atuonyeshe mahali Kenya tutakaa. Kwa sababu imezidi hii, kila kukicha mwanaume anachinjwa, kila kukicha mwanaume anachinjwa. Tunaelekea wapi? Ya pili, kwani sisi hatukuchaguana? Sisi hatuna haki yetu hapa. Sisi tuko na MCA, tuko na Muthama, tuko na governor, kwani wako wapi? Kwani miaka 5 ikiisha ndio wanajua tuko wapi? Sisi tunataka haki yetu, na kama tutapata haki yetu tuambiwe, tuchukue sheria mikononi. Tuna haki ya kufanya lolote, tuchunge wanaume wetu na tuchunge watoto. Na kama watafanya bidii wafike hapa Poromoko, tutajua la kufanya. Na tuachiliwe, tuwaki, tuchunge mali yetu na tuchunge wanaume wetu na watoto wetu.
Ni tukio linalojiri siku chache tu baada ya mwanaume mwingine kuuawa katika kijiji cha Juhudi ambacho kipo takriban kilomita 9 kutoka eneo la mkasa wa sasa, huku wakaaji wakitilia shaka kuhusika kwa Al-Shabaab katika mashambulizi haya, ikizingatiwa uharibifu na wizi wa mifugo pamoja na mali ya nyumbani, wengi wakihusisha mashambulizi haya na migogoro ya ardhi.
Kile ningependa kusema, sisi tumeishi kuuliwa. Majirani zetu pale hapa Salama, hapa Poromoko, Juhudi huko tumekufa sisi wanaume. Kila mboma za hii iko na kamburi mbili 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 mbili, kwingine tatu. Kaunti zingine zikifanywa mauaji huko huko tunasikia sijui ile sijui wapi, utapata gavana huko ameenda pale, anaenda kuangalia nini kimefanyika. Hapa tangu tuchague huyu gavana Timamy, hatujai muona na macho yetu. Kingine, wenye wanatukula wako hapa hapa, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu.
Siku za hivi majuzi, kaunti ya Lamu imekuwa ikishuhudia mauaji ya kinyama bila suluhisho lolote kuonekana kutokea, wito sasa ukitolewa kwa Wizara ya Ulinzi kuongeza bidii katika kuwalinda. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.